Mbunge wa viti maalum Esther Bulaya Februari 24, 2025 kupitia kipindi cha Power Breakfast cha kituo cha habari cha Clouds FM amesema, ninaamini katika kauli ya chama no reform no election, kwa sababu sisi wote tumepitia misukosuko ya uchaguzi. Sidhani kwamba lengo lao ni kususia uchaguzi, lengo lao ni no reform na zifanyike ili uchaguzi uwe huru na haki. Tumeona tulivyoshiriki uchaguzi wa mwaka 2020. Ni isingekuwa mizengwe leo ningekuwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini, nisingekuwa mbunge wa viti maalum. Kwenye sanduku la kura nilishinda, lakini tunasema hayo tuliyotokea yametokea. Chama kikakubali kuingia kwenye maridhiano, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu huwezi mkapigana muda wote. Nchi yetu ni moja na watu tunajenga nchi moja. Tunahitaji uchaguzi huru na wa haki ili kushinda. Ukishinda fulani nikupe mkono nikupongeze, maisha yaendelee kama ambavyo yalivyofanyika kwenye chama chetu. Ila mtu aliyoona uchaguzi ulikuwa huru na wa haki na watu wamepongezana kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo walikuwa wameweza kushinda. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema chama chake kipi sasa, mbona kama anajijumlisha huyu mchumia tumboni. Mwingine sema chama cha Chadema hakikubali matokeo, ndio maana hata leo upo out of chama. Mwingine sema njaa inakusumbua sana. Mwingine sema vipi, una vidonda vya tumbo ama inakuwaje mpaka unaamua kufikia huku ambako sisi tupo?